Mtazamaji, kama nilivyokutaarifu awali, taarifa yetu ambayo tumeipa kipaumbele leo na tunaifuatilia ni kuhusiana na madai ambayo yamejaa mitandaoni, mengine yakiwa ya kutoka mwaka 2016 kuhusiana na tuhuma za ubakaji haswa kwa kina mama ambao wananyonyesha watoto usiku wa manane, wanasemekana kubakwa ama wanadai kubakwa na wahudumu wa hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Hebu tupate ukweli wa mambo kupitia ripota wetu Cecilia Wakesho. Za asubuhi Wakesho, hebu tuelezee haya madai ya kuwatua moyo namna gani?
Naam, si jambo Lofty, hapa ni kwenye hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta ambapo ilivyo sasa kuhusiana na madai hao tumekita kambi kama wanahabari. Kumbuka mapema leo kulikuwa na mkao wa wanahabari ambapo chama cha kutetea maslahi ya madaktari KMPDU kilikuwa kikizungumza na wanahabari na kikagusia swala hilo, swala ambalo limeenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya wagonjwa wamekuwa wakinyanyaswa, wamekuwa wakidhulumiwa kimapenzi, ulivyosema kwamba hata usiku wa manane mama anapokwenda kumnyonyesha mtoto wake basi anakutana na mmoja wa wafanyakazi ambaye anakiuka maadili na hata pengine kumbaka mama yule. Kwa hivyo hapa ilivyo ni kwamba muungano huu wa madaktari uliweza kukashifu tukio hilo wakisema kwamba basi uchunguzi unafaa kuanza mara moja ili kuthibitisha iwapo madai hayo yana ukweli wowote au la. Na kwa hivyo ilivyo hapa ni kwamba sasa wameweza kuja hapa, tumeandamana na wao na wameingia kwenye afisi ya afisa mkuu mtendaji wa hospitali hii ya Kenyatta Lily Koros, ambapo wanajadiliana kuhusiana na swala hilo, swala ambalo limeibua majadiliano chungu mzima, kila mtu analizungumzia, hisia mseto. Kwa hivyo kilicho sasa ni kwamba pengine wakati wote kutoka sasa wataweza kutoka na waweze kutuambia wameafikia vipi. Je, madai haya ni ya ukweli ama ni tetesi ambazo hazina msingi wowote? Na Lofty, mapema KMPDU akisema kwamba iwapo madai hayo ni ya ukweli, basi itakuwa vyema iwapo usalama wa wagonjwa utaangaliziwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba maeneo yote pengine yana taa, yana mwangaza wa kutosha, pengine kuna watu wa kuwalinda. Manake iwapo ni ukweli, basi itakuwa vipi kwamba mama amekuja kujifungua mtoto wake hata hajapona, kisha kuna mtu ambaye anamnyemelea na pengine kumdhulumu, kudhihaki haki zake. Lofty.
Wakesho, sijui kama kuna baadhi ya hawa walalamishi ambao wamejitokeza kimasomaso labda kuingia kwenye ule mkao na pengine kutoa taarifa yao, ama yatathibitishwa vipi haya madai?
Na kumbuka Lofty, ni swala ambalo limeibuka leo asubuhi. Mwanzo wanahabari ndio waliweza kuliuliza swali hili kwa muungano wa madaktari, kisha walipogundua kwamba kumbe kuna hili swala, basi wakasema kwamba tuandamane na wao kuja hapa ili tuweze kuthibitisha iwapo madai hayo ni ya ukweli. Lakini ilivyo ni kwamba pia kulikuwa